Na mtazamaji wa Simamia TV, hivi ndivyo hali ilivyo katika soko la Kadunguli kila ifikapo siku ya leo. Tukaona si vibaya tukafika katika soko hili tuongee na wafanyabiashara tofauti tofauti, watueleze hali ya biashara ilivyo katika soko hili. Habari yako mama?
Salama.
Ningependa kujua majina yako.
Majina? Naitwa Ana Nestori.
Unajihusisha na kuuza nini haswa katika eneo hili?
Mimi sina biashara yoyote.
Ni mteja?
Ni mteja.
Umekuja kufuata mahitaji yapi? Nimeona hapa kwenye uniform.
Hamna, nimekuja kutafuta hapa tungongo.
Nguo za watoto wako. Unaongeleaje hali ya biashara siku ya leo, bei zipoje ukitofautisha na siku zingine?
Naona hali ni mbaya.
Unadhani kwa nini?
Biashara haiendi.
Kwa nini haiendi yani?
Nikajua kwa kweli labda uchumi.
Uchumi umepanda, bei zipo juu.
Labda.
Asante sana. Huyo ni mama kama ambavyo ameweza kuelezea, amesema kwamba bei za vitu vimepanda ikiwemo mavazi haya ya shule. Niongee tena na kaka hapa, ningependa ujitambulishe kwa majina yako.
Jina naitwa Amos Anakleti.
Ndio unauza hizi nguo zilizokuwepo hapa?
Ndio mimi mwenyewe.
Naona mama analalamika bei zimepanda, unadhani ni kwa nini?
Aise, uchumi sasa hivi unasumbua sana, tunaenda sokoni tunakaa, ndio hivyo tunakaa, hela inakosa, ndio tunaenda nyumbani mikono mitupu kabisa.
Na hizi nguo huwa mnazitoa wapi mpaka kufikia hapa?
Yaani tuna nani, tuna bomoa mabero, tunavyobomoa mabero ndio hivyo.
Kwa mtu ambaye hajui mabelo anatokea huko sehemu zingine, mabelo ni nini?
Belo yani ni belo la nguo, nakata belo na kuta kuna nguo, nguo ya mtumba.
Nimeona uniform hapa, labda kama hizo sketi za shule ni mnauza kwa shilingi ngapi?
Hizi zina kuna 6,000, 5,000, 4,500, 4,000 nne, naona kwa sababu hii ni hivi ni vitambaa wanavyoshona. Eti.
Na ununuaji wa uniform kwa sasa hivi upoje?
Sasa hivi kweli hali sio nzuri kivile, kweli hali inasumbua kusema kweli.
Na kwa hiyo bei uliotaja hapo ni imepanda zaidi au ipo kawaida?
Ndio hivyo yani sasa imeshuka, itakiwa tuuze angalau 5,000 5,000. Kwa sababu hiki ni unavyoiona hiki ni kitambaa kizito, ni cha kushona kweli. Kwa hiyo bei itakiwa tuuze 5,000 5,000, lakini ndio hivyo tunauza 4,000 4,000.
Sasa kero yako hapo ipo wapi ili kuhakikisha kwamba bei gharama zinakuwa ni vile vile na mnapata wateja?
Aise, hapo sasa serikali ingeangalia jinsi ya kupunguza nani gharama usafiri, hasa ndo unasumbua sana kwa sasa hivi. Ndio.
Labda tofauti na hiyo, shida yako nyingine ni ipi inayokukumba katika soko hili hapa?
Soko labda shida inayonikumba tu ni kwa kuwa nakuja sokoni nakosa wateja. Mimi ndo shida inayonikumba. Najikuta nimetoka nyumbani, familia inanitegemea, nakuja sokoni narudi mikono mitupu, wakati ilitakiwa nirudi na chochote.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili tu.
Shukran sana. Huyo ni mmoja wa wafanyabiashara ambaye huwa anafika katika soko hili kwa ajili ya kuuza uniform pamoja na nguo nyinginezo. Nimekutana hapa na baba ambaye pia anajihusisha na kuuza hizi nguo. Habari yako mzee?
Salama.
Ningependa ujitambulishe kwa majina yako.
Mimi jina naitwa Matayo Gabriel Kayanda.
Ndio, bei za bidhaa zipoje kwa siku ya leo na ujaji wa wateja?
Kwa kweli ni kwamba bei ya bidhaa iko juu, vitu vimepanda, lakini wateja hawapo.
Labda nguo hizi hapa za watoto ni zipo kwa shilingi ngapi hapa?
Na unasema?
Hizo nguo za watoto hapa unauza shilingi ngapi?
Hizi nguo Moja nilikuwa nauza 2,000 2,000, lakini nimejikuta naziuza 1,000 1,000 kulingana hali ya uchumi na wenyewe si ndivyo isivyo.
Moja. Sasa unadhani shida ipo wapi mpaka kupelekea bei kupanda kiasi hiko?
Ni kwa sababu sasa hivi hali ya uchumi umepanda na watu hawana hela.
Na ningependa kujua bei ya uuzaji kwa siku ya leo na siku za kawaida ambazo hakuna gulio.
Siku za leo na siku za ambazo za gulio zinakuwa tofauti tofauti. Kama siku ya leo tulikuwa tunatakiwa tuuze 2,000 2,000 hizi nguo za watoto, lakini siku nyingine tunaziuza 1,500.
Na uuzaji wa hizo nguo za kiume upoje?
Kwa kweli kwa upande wa suruali za watu wakubwa tulikuwa tunatakiwa tuziuze 5,000 5,000, lakini kwa sasa hivi kulingana na uchumi na wenyewe umepanda, tunajikuta tunauza kwa bei ndogo tu.
Shukran sana. Huyo ni mmoja wa wafanyabiashara waliofika katika Katika soko hili, naye pia vile vile ametoa kero yake juu ya usafirishaji wa bidhaa ambao pia inapelekea bei za bidhaa kupanda na biashara kuwa mbaya. Nimekutana na mtoto hapa, naona yuko busy na kuchagua chagua nguo. Ningependa kutambulisha kwa majina yako.
Naitwa Daniel.
Ehe, unanunua nini leo? Umejipanga kununua nini siku ya leo ya gulio?
Nguo.
Nguo za aina ipi? Za kanisani, za shule, za nyumbani?
Za nyumbani.
Kwa ajili yako. Na huu ni muda wa shule lakini upo hapa.
Mimi ni wa nyumbani tu.
Unasema? Ongeza sauti basi.
Ndio. Mimi ni wa nyumbani tu.
Hausomi. Huyo ni mmoja ya watoto ambao wamefika katika soko hili kwa ajili ya kununua bidhaa siku hii ya leo ya gulio. Tumeongea mengi kuanzia hapo mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Christina Ngega, nyuma ya kamera alikuwa Uncle G.